Kenyans, the family of Dedan Kimathi and the late Mukami Kimathi, who just passed away, has made a very strong point about the burial of Mukami Kimathi, the wife of the late Dedan Kimathi, who was killed by the British. The family has said that before Mukami Kimathi passed on, she stated severally that she ought not to be buried before the remains, the bones of her husband are found.
Mtoto wa Eros Mukami na Dedan Kimathi, na yule ameishi na mama usiku na mchana. Siku zake za mwisho mwisho alikuwa anapeana habari watu wakae na amani na watu wawe wa kumcha Mungu, na alikuwa amezoea kupeana Ephesians 4 yote, ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani hindi ciothe, na ngũmwĩra o rĩngĩ mũikare mũkenete, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kumenyeke nĩ andũ othe. Alikuwa anazoea hiyo verse kila siku kutuambia, na hali ya maisha yake akasema, na ananiita na anaitana, hata anaita watu wengine, hata my uncle, my brothers, they are witness. Kama Mungu nisiwahi pelekwa kwa mchanga kama mafupa ya baba yako haijapatikana. Sa sisi kama familia ama mimi kama Nyawira, hata maneno ya mwisho ndio aliwachilia. Na kama Wakikuyu siwezi nikawachilia mamangu aende kwa kaburi nimweke kwa mchanga kama mafupa ya baba yangu haijapatikana. Nisirudiwe na tusirudiwe na ile laana yake. So sisi tunajiosha mkono kama familia, tukiambia serikali maneno ya mama asiwahi teremshwa kwa mchanga kama mafupa ya bwana yake haijapatikana, asiwachie watoto shida na asiwache kama amefuga nchi. Alikuwa anasema mafupa ya bwana yake kupatikana, nchi imefunguka. Asante.
Asante. Kenyans, if Mukami Kimathi is buried without the remains of her husband being found, one, it will be an insult to Field Marshal Dedan Kimathi, who is responsible for organizing military resistance to the British colonialism in Kenya. Two, it will be a mockery to the entire Mau Mau movement, whose members were murdered by the British during the war against British colonialism in Kenya. Three, it will be a sellout of Mukami Kimathi in death by home guards and thieves running the government. Four, if Mukami's wishes are not honored, it will be a humiliation of the entire Kenyan nation whose lame duck government cannot find the remains of Kimathi but are in a hurry to give his wife a state burial. Five, it will be evidence that collaborators, opportunists, and bootlickers who have taken over the government through a stolen election have sold the country to the British. That is why the government cannot confront the British over the remains of Kimathi. Six, it will be another piece of evidence that Kenya does not have a government and a further encouragement that the fake UDA government needs to be overthrown with or without maandamanos. If Mukami Kimathi is buried without the issue of the remains of her husband being addressed, Kenyans should mobilize to Kimathi's home to ensure that Mukami is not buried as scheduled. If the government buries Mukami against her wishes, the next government must exhume her body and demand that Kimathi's remains be found by any means necessary so that the couple can be given a decent burial. Kenyans must not accept the insult of allowing thieves and robbers to bury Mukami Kimathi against her wishes. Kenyans Must show solidarity with the Kimathi family and send a strong message to the government that Kimathi's body must be found or there will be no funeral. Time of bootlicking the British is over. Kimathi's body must be found. Thanks for watching.